Mtazamaji, tunakutana tena katika kipindi cha Wape Nafasi, na leo hii nafasi inawaelekea wasomi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninao vijana wawili studioni, Yusuf Moshi pamoja na John Joseph. Yusuf Moshi anafanya shahada ya kwanza ya elimu ya watu wazima na elimu jamii mwaka wa tatu. Lakini John Joseph anafanya elimu ya saikolojia naye pia yuko mwaka wa tatu. Wote hawa watatuambia kwa nini wameamua kusoma masomo haya na sio mengine. Karibuni wageni katika kipindi cha Wape Nafasi. Salamu nyingi kuelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, mimi ninaitwa Tuma Dandi na mpiga picha wangu ni Mary Hondo na watu wengine wanaohusika kufanikisha kipindi hiki utaona baadaye katika salamu za shukrani. Nianze na nani? Nani mkubwa? Nani mkubwa? Nani mdogo?
John Joseph mkubwa. Mkubwa kidogo lakini.
Mkubwa.
Kidogo.
John Joseph, unafanya shahada ya kwanza katika elimu ya saikolojia.
Naam. Naam. Kabisa.
Kwa nini saikolojia na sio kitu kingine?
Asante ndugu mtangazaji Tuma Dandi kwa nafasi hii adhimu na ya kipekee. Mimi nafanya shahada ya saikolojia kwa sababu kama mbili au tatu. Kwanza, saikolojia ni maisha, yani saikolojia ni watu, saikolojia ni akili. Kwa hiyo nimefanya shahada ya saikolojia ili kunisaidia mimi namna ya kuishi na watu. Lakini pia nimefanya shahada ya saikolojia kwa sababu ni shahada ambayo inazungumza zaidi tabia za wanadamu na namna perception ama mitazamo ya wanadamu na namna ya kuyakabili maisha pamoja na falsafa zake. Kwa hiyo saikolojia naipenda kwa sababu saikolojia ndivyo unawafahamu watu kindaki ndaki, Waswahili husema. Yes. Naam.
John Joseph ni nani?
John Joseph ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwenye ulemavu wa kutokuona ama asiyeona, ambaye ni mwenyeji wa Mwanza, mzaliwa wa Mwanza. Na John Joseph kama ambavyo umeshatutambulisha anasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa kifupi tu, John Joseph ni mtu wa kawaida, wananchi wa kawaida, na naweza nikasema tu kwamba ni mtu ambaye anajipambanua katika hiyo engo ya saikolojia na anampenda Mungu pia.
Haleluya.
Amen.
Nihamie kwa Yusuf Moshi.
Ndio.
Shahada ya elimu ya watu wazima na elimu jamii.
Ndio.
Naona kama kuna shahada mbili tofauti hapa.
Hii ni shahada moja, lakini imejaribu kugusa watu wazima lakini na elimu jamii, kwa sababu katika shahada ya elimu ya watu wazima na elimu jamii tunajikita katika mawanda mapana sana, kwa sababu tunahusika zaidi na watu wazima, lakini pia tunahusika na jamii katika kutoa elimu tofauti tofauti, mfano elimu za HIV labda ukimwi, elimu za matatizo ya afya ya akili na mengineo yote ambayo yanahitajika kufika kwa jamii. Lakini tunapozungumzia elimu ya watu wazima, tunazungumzia elimu ambayo wanatakiwa kupata watu wenye umri juu ya miaka 18, ambao wanaweza kuwa aidha wamemaliza elimu yao ya msingi ama hawajamaliza, lakini ni ile ambao wanatakiwa lazima waipate kama msingi wa uanzilishwaji wa elimu hii. Mwalimu Nyerere, tukikumbuka miaka ya nyuma, katika sera yake ya Education for Self-Reliance ama elimu ya kujitegemea, jambo mojawapo ambalo alilisisitiza ni utolewaji wa elimu kwa wote ikijumuishwa na watu wazima. Asante.
Yusufu, ninakumbuka mimi nilifundisha wazee kijijini kwetu miaka 80 na wakati ninasoma shule ya msingi.
Yes.
Tuko darasa la 5 tulikuwa tunachaguliwa wale ambao tulikuwa bright darasani. Jioni tunakwenda kuwafundisha wazazi wetu, bibi zetu, babu zetu, kina mama, kina baba.
Ndio.
Umuhimu wa kusoma A, E, I, O, U. Tumefundisha sana ile kitu.
Ndio.
Miaka hiyo wakati Mwalimu Nyerere hajaondoka madarakani kidogo baadaye Mheshimiwa Mwinyi. Je, hii elimu ya watu wazima ambayo leo hii tunaongea hapa ndo hiyo au kuna kitu kingine?
Elimu ya sasa ya watu wazima imeenda mbali zaidi, si tu kusoma, kuhesabu na kuandika, bali hata juu ya stadi za maisha. Ndio elimu hii tunaizungumzia. Tunapozungumzia hii elimu ya watu wazima imegawanyika katika sehemu tatu. Tuna mfumo rasmi ambao tunatambua kama formal education, lakini tuna mfumo usio rasmi ambao tunatambua kama informal education. Kwenye huu mfumo rasmi, hapa ndipo mtu anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, mpaka akifanikiwa kwenda sekondari, mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo pale anapofikia chuo kikuu, kwa sababu atakuwa tayari amevuka umri wa miaka 18, ni wazi kwamba tunasema hapo anachukua elimu ya watu wazima, kwamba anasoma hii elimu akiwa na umri juu ya miaka 18. Lakini tunapozungumzia hii elimu ambayo si rasmi, ambayo hatupitii madarasani, hii ni elimu ambayo unaipata saa na wakati wowote kupitia kusikiliza vyombo vya habari, kusoma magazeti, kusoma majarida mbalimbali, kupitia hizo engo, basi mtu anapata maarifa tofauti tofauti. Hivyo tunasema kwamba sasa hapo mtu anaweza kulingana na umri wake anapata elimu katika hiyo namna.
Nakushukuru sana Yusuf Moshi na kwa utangulizi huo. Mtazamaji, niko na vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa. Ni vijana wenye changamoto ya uoni, lakini wote wako mwaka wa tatu katika kozi hizo ambazo wametoka kuzizungumza sasa hivi. Lakini hizo zilikuwa ni salamu tu za awali za kipindi hiki. Nataka sasa twende kuangalia changamoto ya msomi asiyeona katika mazingira ambayo hayajasanifiwa vizuri kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mliofika pale mnakielewa kilivyo na panda shuka nyingi, ngazi nyingi, watu wenye ulemavu wanasomaje? Nianze na John Joseph, changamoto ya mwanafunzi asiyeona katika mazingira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kama ulivyokwisha kusawili swala hilo kwamba katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna changamoto hasa katika namna ya kujongea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kwani namna kilivyosanifiwa kimesanifiwa kwa pandashuka nyingi sana, na mwanafunzi mwenye ulemavu wa kutokuona anasomaje akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Kweli kama ulivyosema, changamoto hizo zipo na muda mwingine zinakuwa ni kikwazo kufikia venues zilipo. Sasa na ukizingatia venues na hostel wanafunzi wanapokaa si kama tulivyokuwa tunasoma kule primary na secondary, ambapo ukitoka tu eneo moja unaingia darasani. Hapa kidogo kuna lazima upate ku move pengine dakika 5, 10 mpaka venue zingine dakika 15 ili ufike kwenye venue husika. Sasa hizo changamoto mtu mwenye ulemavu wa kutokuona hawezi akatembea mwenyewe, hawezi akamove peke yake, hawezi kutoka mathalan kutoka hostel za halls kwenda Yombo, unahitaji uwe na msaidizi, unahitaji uwe na mtu wa kukuongoza. Kutoka huko Yombo unaenda Koafu kule, lazima uwe na mtu wa kukuongoza. Kwa hiyo walijaribu kuangalia changamoto zipo na kweli sio fikivu. Tunafanya nini ili kufanya hawa watu pia wasome kama wengine?
Suluhisho.
Walijaribu sasa kuangalia wanafanya nini ili na sisi tusiona tuweze kukifurahia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndipo walipokuja na mpango wa kuhakikisha kila mwanafunzi mwenye uoni aliye changamoto ya kutokuona anapatiwa wanaita reader, mtu wa kumwongoza kwenda venue anapotaka kwenda kwa kipindi. Kwa pia wakaja pia na hata anapotaka kwenda sehemu za ibada, manake unazungumzia zingatia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni vile vile, yani sehemu nyingi ni kupanda unashuka ngazi za kutosha. Kwa hiyo wakajaribu kuangalia wawe na mtu wapatiwe mtu akuwa anawaongoza kuwapeleka venues. Lakini ukija kwenye engo ya kusoma, tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kufanya jitihada nyingi, kwani tunaona mtu mwenye uoni anasoma uzuri licha ya hizo changamoto. Unajua wanasema huwezi ukakimbia changamoto, bado unakabiliana nazo, na kukabiliana nazo ndivyo kama wanavyofanya. Lakini pia vifaa, tunapongeza serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu, vifaa kwa kweli vipo kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tuna walimu ambao wanawezesha kufanya nini, kuangalia kazi za watu wenye uoni. Unajua watu wenye uoni wana maandishi yao, maandishi ya nukta nundu. Kwa hiyo tunaipongeza serikali pia, walimu hao wapo ambao wanasaidia ku mark mitihani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na namna hiyo na juhudi hizo zinazofanyika ndizo zinawawezesha watu wenye ulemavu wa kutokuona kusoma katika mazingira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yusuf Moshi, najua ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa vyuo vya kimataifa, lakini je, kina hadhi ya kimataifa kwa mazingira ya wanafunzi wenye ulemavu?
Naam, kabisa. Kama mwenzangu alivyo tanabaisha hapo kwamba mazingira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam si rafiki ukilinganisha na uhitaji wa watu wenye ulemavu, nikiwa na maana wasioona na wenye changamoto ya kujongea na majengo mengi ambayo yametengenezwa ni ya zamani sana, ambayo hayakuwa yakizingatia watu wenye ulemavu, nikiwa na maana kwamba yana ngazi nyingi, hata eneo lenyewe la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam liko milimani, so kuna panda shuka nyingi, hivyo zinaweza kumfanya mtu mwenye ulemavu ama msomi mwenye ulemavu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kukumbana kidogo na kadhia katika kujongea, hususa akiwa yeye peke yake. Lakini kama alivyotanabaisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutokana na kuona hayo sasa, kutokana na kuona hayo wamejaribu kuchukua hatua walau kutengeneza mazingira ya kutufanya tuweze kuyamudu kwa kiasi fulani, japo si kwa 100%. Lakini pia kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba teknolojia imekwenda mbali zaidi, teknolojia imekwenda mbali na wasiona sasa hivi tunajaribu kuama na hiyo teknolojia katika masomo yetu. Hivyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajitahidi kutupa huduma hii ya assistive technology, lakini tunakosa tunasema maktaba ambazo zingetusaidia sisi kama wanafunzi wenye ulemavu kuenjoy zaidi, wanasema kufurahia kama wanavyofurahia watu wengine katika mazingira ambayo yatakuwa ni wezeshi, niseme tunasema accessible, yani accessibility, kupata ile accessibility ya ambayo
Tukishaurije Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuendelea kuboresha mazingira yale, kwa sababu kuna vitu vingine vinaboresheka tu kirahisi. Unakuta corridor labda zile njia za kupita unakuta zina kangazi kamoja au tuwili, hapo mtu akitimwendo mpaka anyanyuliwe afanyweje. Lakini pia unakuta sehemu nyingine labda shida tu ni vyoo, tungeweza kufumua choo kimoja kikatengeneza viwili, vitimwendo vikaweza kuingia. Hawa wasomi wenzenu tuwashaurije? Mawazo yenu?
Okay. Ni kweli kama ulivyosema kwamba kuna mambo ambayo ni hahitaji nguvu kubwa sana kurekebisha, ila ni swala tu la uamuzi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukiangalia majengo yake mapya, kama tuna jengo la shule kuu ya elimu pale limezingatia watu wenye ulemavu, nikiwa na maana kwamba kuna maeneo ambayo mtu mwenye wheelchair anaweza akapita mpaka floor ya 3 pasi na shida. Hivyo kupitia kipindi hiki na kama tulivyo hapa, natumai wanatusikia na wanaweza kuyafanyia kazi haya, kwamba maeneo ambayo yanaweza kufanyiwa marekebisho ili kumsaidia mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayeishi na ulemavu kufurahia kujongea kwake Na masomo yake akiwepo ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tutatafuta wakati mwingine tutawaleta hapa pia watazungumza katika kipindi cha Wape Nafasi. Leo tusiwasemee, lakini tulikuwa tunajaribu tu kuangalia suluhisho ni nini, na nyie wanafunzi ndio mnapaswa kuja na suluhisho na kukishauri chuo bila shaka.
Kabisa.
Nataka niulize soko la ajira. Tunaposoma manake tupate ajira, lakini si lazima pia kuajiriwa kwa watu wengine, lakini mtu mwenye ulemavu kiwango kikubwa cha elimu yake anapaswa akitumie kwa kuajiriwa. Mmejipangaje kuingia katika soko la ajira, John?
Ni kweli ulivyosema kwamba uti wa mgongo wa mwanafunzi mwenye ulemavu ni elimu, na kupata elimu ni jambo moja, lakini hiyo elimu inakwendaje kumnufaisha mtu mwenye ulemavu pia ni jambo jingine. Kwa maana unaweza kusoma mpaka chuo kikuu, kamaliza chuo kikuu bado usipate ajira. Elimu utakuwa umeipata, lakini inakwendaje kukunufaisha? Kwa hiyo mimi niseme kwamba Kaka Tuma Dandi, ajira kwa mtu mwenye ulemavu ni muhimu sana. Kwanza inafariji. Wanasaikolojia tuna inafariji. Kuna muda inakufanya ujihisi kama uko kama wengine. Kwa mimi nitoe hii rai kwa serikali, kabla ya kufikiria kumwajiri mtu mwenye ulemavu au kumpatia ajira, wanatakiwa watambue kitu hiki. Ajira kwa mtu mwenye ulemavu wa aina yoyote ile, aidha albinism, asiyeona, asiyeweza kujongea, kiziwi kama niko correct kwa jina hilo, inamfariji na kumfanya ajihisi kuwa hayuko peke yake duniani.
Ni sawa.
Unaposoma na bahati mbaya usiweze kupata ajira, unarudi kule kijijini, bado unaendelea kujihisi kama elimu yako haijakusaidia. Kwa tafsiri nyingine, tuiombe serikali kupitia kipindi hiki na wadau mbalimbali wanaotutazama kwamba mtu yeyote mwenye ulemavu ajira kwake ni faraja. Kwa hiyo wanapofikiria kuwaajiri watu hawa waone kabisa kwamba hawawaajiri tu, bali pia wanawafariji. Kwa sababu Kaka Tuma, hata ukiangalia mazingira ya watu wenye ulemavu namna wanavyosoma ni magumu sana, kutoka huko level za primary, secondary, ni mazingira magumu sana. Wanapitia changamoto nyingi sana, historical background zao, familia zao kwa ujumla. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu anaposoma anafikiria walau basi serikali imuone ili impatie faraja ya moyo, sio? Ili impatie kujisikia kwamba na yeye kupitia na ile elimu kuna kitu atafaidika nacho na atainufaisha jamii. Kwa hiyo niseme tu kwa kurespondi kwenye swali hilo, ajira kwa mtu mwenye ulemavu ni sawasawa na kumpa mwanga mtu anayeona akiwa gizani. Ndivyo ilivyo kwa mtu mwenye ulemavu. Unapompatia ajira na kumwezesha, ni kumwambia kwamba sasa ifurahie dunia kama watu wengine wanavyoifurahia dunia, kwa sababu yeye hata kushika jembe hawezi. Mathalan ni mtu asiyeona au mtu mwenye albinism atashika jembe juani, maanake huyo ataathiriwa na kansa, si ndivyo? Kwa hiyo anapopata hiyo neema ya elimu, then akapatiwa huo mwanga wa kupatiwa ajira, unampa faraja ya moyo na kumfanya ajisikie ni miongoni mwa watu wanaoifurahia dunia. Labda nisiendelee sana kwa kitu nitaka kiendeleza, ngoja niache kidogo.
Kitunze hapo, nitarejea kwako baadaye.
Naam. Okay.
Narudi pale kwa Yusufu Moshi.
Ndio.
Taifa linagonga miaka 62 ya uhuru. Tunaingia katika, tunaanza kuikimbilia karne sasa. Unavyoona wewe kasi ya maendeleo, kasi ya mabadiliko ya utambuzi wa watu wenye ulemavu, tuifananishe na mnyama gani? Mjongeo wake, kuku, bata, kondoo, mbuzi, farasi?
Naweza kusema kwamba jamii inajitahidi, japo si katika kiwango ambacho kinaridhisha. Ndio maana sisi tupo kuendelea kutoa elimu kwa jamii, kuendelea kuikumbusha jamii kuwa bado watu wenye ulemavu wana nafasi kwenye jamii na wana uwezo wa kufanya mambo yote ambayo watu wengine waweza kuyafanya bila kujali aina za ulemavu wao. Kwa hiyo utambuzi wa watu wenye ulemavu kwa jamii upo, japo si katika kiwango ambacho kinaridhisha, kwa sababu leo hii tu mimi hapa nikitoka barabarani Licha ya kwamba nipo smart ama vipi, lakini mtu anaweza akaja akasema, chukua hii 500 bwana.
Handsome.
Ukiuliza hii 500 ni ya nini? Nimeona tu nikusaidie. Kwa hiyo bado licha ya kwamba wanatambua, lakini bado wanafikiri watu wenye ulemavu ni kile kizazi cha omba omba, ili hali mambo yamebadilika sasa, mambo yamebadilika.
Aina ile ile.
Japo sina maana hao omba omba wenye ulemavu hawapo, wapo. Ndio maana tupo hapa pia hata kuwasemea wao, serikali iendelee kuwashika mkono, yani licha ya kwamba imeweka nguvu katika kuwasaidia watu wenye ulemavu katika engo ya elimu, lakini hata ambao hawajafanikiwa kupata elimu, kwa sababu swala la elimu ni neema. Wapo ambao wanaona hawajapata elimu ambayo labda ya chuo kikuu, lakini pia wapo watu ambao wana ulemavu na wenyewe hivyo hivyo hawajaweza kufika elimu ya juu, hivyo wanatakiwa na wenyewe kukomboka kiuchumi.
John, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu.
Naam. Naam, naam, naam.
Nafasi ni ndogo iliyosalia. Ni nini ambacho ungependekeza mawili matatu yaende serikalini kuhusiana na vijana wasiona au vijana wenye ulemavu katika ujumla wake kwa mawanda yake?
Oh, asante sana Brother Tuma Dandi. Kwanza napendekeza yafuatayo yaende kwa serikali na taasisi binafsi pia. Kwanza naomba nitoe rai kwa serikali chini ya rais wetu msikivu kabisa juu ya swala la mikopo ya elimu ya juu kwa watu wenye ulemavu. Hili limekuwa kidogo ni changamoto kwa hivi karibuni. Utolewaji wa mikopo kwa watu wenye ulemavu mpaka wanafika chuoni hawana mikopo, na ile hali vithibitisho vyote vinapendekezwa na vinafuatwa. Sasa mimi niseme hivi, serikali iangalie namna ya kurahisisha kuomba mkopo kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu wao wanazijua shule zinazohudumia watu wenye ulemavu. Mimi nadhani imefika haja sasa wasiwajumuishe kama wengine wa kawaida wanavyoomba mkopo, kwa sababu mtu mwingine wa kawaida anaweza akajipenyeza humo humo na akaweka barua haoni, kumbe anaona. Nadhani wafike kwenye zile area zenyewe zinazotoa elimu ili wakabaini huko watu wenye ulemavu na ni wangapi, na waweke kwenye database zao watu wanaomaliza kidato cha sita ni wangapi. Then nadhani kwa huduma hiyo hawatakuwa na changamoto ya kukosa mikopo, watakuwa wamerahisika zaidi. Lakini pendekezo lingine kwa taasisi binafsi, nipende kusema hili Kaka Tuma Dandi, watu wenye ulemavu wana talents nyingi sana. Tumekuwa tukishuhudia mashindano ya kutafuta vipaji mbalimbali kwa watu wa kawaida, lakini isivyo bahati kusikia utafutaji wa vipaji kwa watu wenye ulemavu imekuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo niziombe taasisi binafsi pamoja na serikali wafanye namna ili kuhakikisha kwamba walemavu hawa regardless of their disability, licha ya changamoto zao, lakini wana vitu ambavyo wakipewa nafasi wanaweza wakafanya. Wanaweza wakafanya MCs, wanaweza wakaimba, wanaweza even wakafanya hizi tangaza, kufanya nini, wana talent nyingi sana wakipewa nafasi. Lakini la mwisho, kama ambavyo rais wetu hayati Benjamin William Mkapa mwaka 2003 kama sikosei au 2002 alianzisha mfuko wa TASAF, si ndivyo, wa kusaidia kaya masikini katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani ipo haja ili mtu huyu mwenye ulemavu wa aina yoyote ile ajisikie naye yuko sawa na wenzake, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu ni asilimia chache sana tuliopata elimu. Wengi wetu wako huko mtaani, ndo kama alivyosema kaka Moshi pale, muda mwingine wanaomba na wanaomba kwa sababu ya mazingira kuwa hivyo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba serikali iangalie namna ya kuanzisha hata mfuko mwingine basi wa kuwapiga kampani hawa watu ambao hawajabahatika kupata elimu, ambao wana ulemavu, iende specific kwao ili nao basi waweze kupata. Unajua kaka, kuna watu wenye ulemavu wanafikisha miaka 40 hata kuoa haowi. Kwa sababu gani? Yuko kwenye familia. Unafikiri unaoa mwanamke unamlisha nini? Kwa hiyo serikali iangalie namna kama itaweza kutengeneza mfuko fulani wa kuwasaidia kama wanavyofanya tu kwenye TASAF. Njia ikawa ni ile ile, lakini kukawa na mfuko specific kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Haya, mtazamaji, vijana hawa bado wana madini mengi ya kutosha. Nitawatafuta wakati mwingine tena kwa ajili ya kuzungumza mada nyingine inayohusu vijana wenye ulemavu na siasa. Hii itakuwa mada ya siasa tu na vijana wenye ulemavu. Lakini kwa leo itoshe kusema kwamba tumefika hitimisho.
La kipindi hiki nilikuwa nao vijana hawa: Yusufu Moshi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anafanya shahada ya elimu ya watu wazima na elimu jamii mwaka wa tatu, lakini ameongozana na rafiki yake, ndugu yake, jamaa yake John Joseph. Huyu anafanya shahada katika masuala ya saikolojia. Hawa jamaa ni majamaa jembe. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi naitwa Tuma Dandi. Mara nyingine, wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.